Timu inayotengeneza kikosi haiwezi kuacha wachezaji holela. Kwa kawaida timu inayotengeneza kikosi haiwezi kuacha wachezaji holela, yani kiholela tu wakaondoka, wakati timu inahitaji kuweza kutengeneza kikosi au timu inatengeneza kikosi. Taarifa kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans, na kuna mambo mengi sana hii nchi bwana, hii nchi ina mambo mengi sana na itabidi tu tuyasikilize au tuendane na yale ambayo yanaendelea ndani ya nchi yetu. Kupumzika tupumzika tu, ila mambo ni mengi, vitu ni vingi vinavyoendelea kwa hivi sasa. Kuna issue kuhusiana na wachezaji ambao wanatajwa kwamba wanaachwa ndani ya timu ya wananchi, na huku baadhi ya vilabu vikiwa vinatajwa pia ikiwemo Simba kuweza kuwania saini za wachezaji hao ambao wanatajwa kuweza kuachwa. Na kuachwa kwao si kwamba wanaachwa kwamba labda kuna nini, ni kwamba mikataba inatajwa imemalizika na Yanga hawajafanya mazungumzo na wachezaji ya kuweza kuona kama wanaweza kuendelea kubaki nao, kwa maana kuwaongezea mikataba au kuwaachilia kwenda kujiunga na vilabu vingine. Karibu sana, ni kukumbusha uweze kujiunga kwa ku subscribe kama ni kwa mara ya kwanza, basi hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zenye mwendelezo mbalimbali. Ruksa kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, pia itakuwa ni mpango mzima. Ukishare naye itakuwa ni vizuri zaidi. Taarifa kutokea ndani ya kikosi cha timu ya wananchi Young Africans niko nazo hapa juu ya Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye kama sarakasi zinatajwa huenda zikaanza tena kutokea. Maana nikasema hii nchi ina mambo mengi sana, kwa hiyo inabidi tuende na kasi ya mambo jinsi ambavyo yanakwenda. Taarifa rasmi ya uongozi wa Yanga umezima tetesi za kuweza kuondoka kwa baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inatarajiwa kuweza kumalizika mwishoni mwa msimu huu na kuweka mazingira ya kuweza kuwapa mikataba mirefu zaidi ili kuendelea kuweza kusalia ndani ya timu hiyo ya wananchi. Taarifa hii, mtoa taarifa amenipenyezea na anasema hivi: ndani ya Yanga hakuna atakayeondoka tena kwa sababu anataka kujenga timu yenye kikosi kipana. Wote ambao mikataba yao ipo kingoni itaongezwa. Ndani ya Yanga hakuna atakayeondoka tena kwa sababu inataka kujenga timu yenye kikosi kipana. Wote ambao mikataba yao ipo kingoni itaongezwa. Na ni mtoa taarifa ambaye amepenyeza hiyo zile za chini chini ambazo zinaendelea sasa. Kupitia kwa mkurugenzi wa mashindano wa klabu ya soka ya timu ya wananchi Yanga, mzungumzia Bwana Thabiti Kandoro, ameweka wazi ili kuweza kuwahakikishia mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu hiyo ya soka ya Yanga kuhusiana na taarifa hizi ambazo zinazungumzwa juu ya wachezaji wao, wachezaji muhimu katika kikosi cha kwanza na wachezaji ambao wamekuwa na potential kwa maana ya tija katika kikosi. Anasema hivi: kwa kawaida timu inayotengeneza kikosi bora haiwezi kuacha mchezaji holela, kwa sababu kwa kufanya hivyo inakuwa ni sawa na kurudi nyuma baada ya kwenda mbele. Yanga itawapa mikataba mipya wachezaji wote ambao mikataba yao ipo ukingoni, hakuna atakayeondoka. Yanga itawapa mikataba mipya wachezaji wote ambao mikataba yao ipo ukingoni, hakuna atakayeondoka. Yani kutoka kwa mkurugenzi wa mashindano ndani ya timu hiyo ya wananchi, amzungumzia Bwana Thabiti Kandoro. Kwa hiyo uhakika upo zaidi na zile taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inatarajiwa kuweza kumalizika, na wamekuwa wakitajwa pia wengine kuhusishwa na upande wa pili Simba. Sasa nafikiri kwenye focus ya kile ambacho wanataka kuweza kukifanya Yanga, wameona kwamba ni heri kuweza kuendelea kubaki na wachezaji wao Na pengine inawezekana ndio kitu ambacho kwenye misimu mingine walifeli kwa sababu hiyo, kwamba mchezaji labda anapomaliza mkataba kufanya naye mazungumzo, wakati mwingine labda pengine changamoto alizopitia kipindi kile pengine ziliwanyima wao kuweza kuwabakisha baadhi ya wachezaji, na kipindi hiki sasa hilo wanasema kwamba halitatokea hilo swala. Na miongoni mwa wale ambao walikuwa wanatajwa mikataba hiyo na meguka ni pamoja na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, mkataba wake unamalizika. Yupo pia Kibwana Shomari, alafu yuko Saido Ntibazonkiza. Tumeona sasa hivi kwa jinsi ambavyo amekuwa potential. Sasa imagine unamwachia mtu kama Saido Ntibazonkiza afu bahati mbaya mfano akajiunga na upande wa pili, hiyo vita sasa. Lakini pia yuko Yakuba Son, Deus Kaseke pamoja na Abdalla Shaibu Ninja. Kwa hiyo yale mambo yaliyokuwa yakizungumzwa, zile tetesi zilizokuwa zikielezwa kwamba kuna wengine wanaondoka, basi zimezimwa faster. Karibu sana, mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike na itapitia na kuweza kufanyia kazi na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kufikia na taarifa hizi kila siku na kila wakati, basi jiunge kwa kusubscribe baadaye tena.
Na Derek piga mipasi mpaka milioni 300. Mchezo ni yani, sasa hivi kuna mtu kwa mfano kama Khalid Aucho Ustadh, ndio kumsikia siku moja afisa mmoja wa Simba anasema kwamba huyu hana hadhi ya kucheza Yanga, hana nafasi.
Hana nafasi katika kikosi.
Sheikh, hivi yuko mchezaji gani, midfielder gani nchi anayemweza yule Khalid? Khalid Aucho ni sawa sawa na viungo wote wale wa Simba, wote wachanganye wamfikie Khalid Aucho in terms of quality, uwezo wa kiakili, experience, kila kitu. Khalid Aucho mmoja sawa na midfield wote, changanya mpaka na mabeki wao wote wale wazee wakusanya wa mwezi yule Khalid.
Amewazidi mpaka umri.
Amewazidi mpaka dhambi. Yule Khalid Aucho ni kitu kingine Sheikh. Mtu anakaa na kusema huyu ana hadhi. Unajua shida kubwa ya wenzetu ni kudhani wao ni wakubwa sana, wao ni special sana, kwamba ndio maana mimi unajua nimemsikiza hapo msemaji wao anasema kwamba Yanga unajua kuongoza raundi 12. Hapa mlikuwa mnastaja statistics, namsikia mdogo wangu hapa anasema tumefunga, yani ile goal difference ya Simba na Yanga tofauti yake ni baina samawati wal ardh, baina ya mbingu na ardhi. Nenda kwenye shot on targets. Jana nilikuwa naangalia statistics zenyu nyingine. Sisi kwa mechi hizi 13 tumepiga almost passes zaidi ya 5700. Hawa wenzetu mechi 13 hawajafika hata pasi 3000.
Okay, bado tuko na yes.
Ngoja nimalize Sheikh. Kuna mtu kwana sijamsahau anaitwa Yeni Kibangala. Yeni Kibangala sasa hivi ninavyokuambia yuko Bahrain. Yeni Kibangala sawa sawa na uwezo wake ni sawa sawa na kikosi kizima cha Makolo. Wote wale wa mwezi. Wallahi lazim nakwambia. Yule Yeni Kibangala jamaa juzi.